Mungu akuongezee tena katika siku ya leo.
Him add you more today.
Leo tuko vendredi ndani ya mwezi ya saba, na hii mwezi tuko nasema ni mwezi itakuwa mwezi ya furaha ndani ya maisha yako, ni mwezi itakuwa mwezi ya shangwe na vigelegele katika maisha yako.
Today we are Friday in the seventh month. And this month we are saying, this is a month of happiness in your life. This is a month of clapping, joy in your life.
Yale hayakupitikanaka mwezi iliyopita, yale hayakufanyikaka mwezi iliyopita, katika mwezi hii mu maisha yako itafanyika.
What always pass you, everything that didn't get done in the last month, in this month in your life, it will get done.
Mungu wa Zakari aliyeambia Zakari, uende ambia taifa ya Israeli katika mwezi ya saba, maombi na mafungo yabo ya mwezi ya saba itakuwa itakuwa mwezi ya furaha, itakuwa mwezi ya shangwe, itakuwa mwezi ya vigelegele.
The God of Zachariah, the God who told Zachariah, go and tell the nation of Israel, in the seventh month, the prayer and fasting of the seventh month will be the month of happiness, will be the month of joy, will be the month of shout.
Utashangilia Mungu ndani ya hii mwezi, utasherehekea Mungu ndani ya hii mwezi, utatembea ndani ya furaha ndani ya hii mwezi, ndani ya hii mwezi yenye haikuwezekanaka mu maisha yako itawezekana.
Clap for Jesus in this month. You will party for him in this month. You will walk in happiness in this month. This month, what didn't get done in your life will get done in this month.
Ni mwezi ya furaha.
It is a month of happiness.
Ila neno la Mungu linasema nini?
Amen. What is the word saying?
Pende kweli na amani.
Go at your places with peace.
Haleluya! Dawa ya kweli, dawa ya furaha, dawa ya kushangilia, dawa inaleta ushindi ni kupenda kweli na kutafuta amani na kila mtu.
The medicine of happiness. The medicine of clapping. The medicine that brings victory. It is loving the truth and looking for peace with everyone.
Haleluya! Ndiyo kwa maana ndugu mpendwa, kuanzia hii mwezi tulianza kuzungumzia na kusema kwamba unamjua Yesu kama nani.
That's why, beloved in God, starting this month, we are talking about that how do you know God?
Haleluya! Ndani ya maisha yako unamjua Yesu namna gani?
In your life, how do you know God?
Ni nani ndani ya maisha yako?
Read into your life.
Na kwa hiyo ndugu mpendwa, tuliona Yesu anageukia wa mitume wake, anawauliza, wanasema mimi ni nani?
That's why, beloved in God, we saw God turning up to disciples and is asking them, how he said,
Na nyinyi munasema mimi ni nani?
the disciples, how do they say am I and how do you see me?
Yesu alipenda ajue watu wanamjua namna gani, na waliokuwa kando kando yake wanamjua namna gani.
Jesus wanted to know, how do people know him? And people surround him. How do they know him?
Kwani shida sio kumfuata Yesu, shida sio kuwa karibu ya Yesu, shida sio kusifu, shida sio kuimba, shida sio kumtumikia Mungu, shida sio kuitwa bishop, ila shida kubwa ni kujua Yesu ni nani.
Because problem is not following Jesus, but the problem is not being near him. The problem is not working for him. The problem is not calling a bishop. But the big problem, it is knowing who is Jesus.
Haleluya!
Amen.
Unaweza kuwa karibu yake, unaweza tembea naye, unaweza kumwamini, kama vile tuliona wandugu wengi walikuwa na Yesu, walitembea na Yesu, walikula na Yesu, ila hawakumjua yeye ni nani.
You can be near Jesus. You can walk with him. You can believe in him. As we saw many people having Jesus, walking with Jesus, eating with Jesus, but they didn't know who he is.
Haleluya!
Amen.
Ila tunaona kulikuwa mtu mmoja anaitwa Simon Pierre, alikamata sauti akasema, akamwambia Yesu, wewe ni mtoto wa Mungu aliyekuwa hai.
But we saw one man who is called Simon Peter. He took a voice and said, and he told Jesus, you are the child of God, the one living.
Haleluya! Ça veut dire wewe ni Kristo.
That is to say, you are the Christ.
Oh, Kristo ça veut dire Mokozi.
And Christ has said the King.
Wewe ni Mokozi wa maisha yetu.
You are the Savior of our life.
Wewe ndiye yote juu ya maisha yetu.
You are everything upon our lives.
Pauvreté yangu, wewe ndio uko sauvé ndani ya pauvreté yangu.
My poorness, you are the Savior inside.
Échec yangu, wewe ndio uko sauvé ya échec yangu.
My failure, you are the Savior of my failure and my blockage.
Mablocage yangu, wewe ndio uko sauvé ndani ya mablocage yangu.
You are the Savior in my blockage.
Yale yote niko, wewe ndio uko sauvé wayo.
Everything am I, you are the Savior.
Haleluya.
Amen.
Na Yesu akamgeukia Simon Pierre akamwambia, sio damu na mwili na kufunulia maneno,
And Jesus turned up to Simon Peter. He told him, it is not the blood and flesh.
ni Baba aliye kwa mbingu.
It is the Father in heaven.
Tunaelewa ndugu mpendwa, sio kuwa na titre mkanisa ndio kumjua Mungu.
We understand it, brethren. It is not having a title on the church that do know God.
Tunaelewa ndugu mpendwa, sio kuimba sana, kuomba sana, kusifu sana ndio kumjua Mungu.
It is not singing much or praying that you know God.
Ili kumjua Mungu ni neema toka kwa Mungu kupitia ufunuo wa Roho Mtakatifu.
But knowing God, it is a grace coming from Him through His revelation, the revelation of the Holy Spirit.
Na ndio kwa maana tukisema hii Biblia ukisoma, ukikamata hii maandiko gisiko, haiwezi kukujulisha kujua Yesu ni nani.
That's why we said, if you read this Bible, if you take the words that they are, who is making you to Jesus.
Hawezi yua Yesu ni nani kupitia hii maandiko.
You can't know who is Jesus through these words.
Ili utajua Yesu ni nani ni kupitia ufunuo.
You will know who is Jesus. It is through the revelation.
Kwani yale yalijulisha Yesu ni nani haikukuwa maandiko, ilikuwa ni ufunuo.
Because what showed Peter that Jesus is who? It was not the scriptures. It was the revelation.
Haleluya! Na tulisema konsekansi ya kumjua Yesu.
Amen. And we say the consequences of knowing Jesus.
Yesu akamwambia Paulo, wewe, akamwambia Pierre, wewe ni mwenye heri.
Jesus told Peter, you are the best.
Haleluya!
Amen.
Kumjua Yesu kuna kwa heri.
Knowing God, knowing Jesus, there is a
Haleluya! Tafuta umjue Yesu,
look for God.
usikuwe kama vile mwanamke Msamaria
Don't be like a Samaritan woman
anakutanana na Yesu, sawa vile na sisi tunakutanana na Yesu kila siku,
meeting Jesus as us also always meet him.
tunakaribiaka pembeni na Yesu, tunamjogelea Yesu, tunamtafuta Yesu.
We meet him on the daily basis. We come near him and we look for him.
Huyo mwanamke Msamaria naye alipata hiyo kibali,
The Samaritan woman, how also got that opportunity of meeting with Jesus.
haleluya, ya kukutana na huyo Yesu, lakini hakumjua Yesu.
But she didn't know who is Jesus.
Alianza kubishi na Yesu.
She started arguing with the Lord.
Alikamata Yesu Muyuda wa bure.
She took Jesus as a Jew.
Wewe si ni Muyuda, haujue sisi na nyinyi Wayuda hatusikilizanaki.
She took Jesus as a Judah. And he said, we are not understanding each other.
Lakini wakati Yesu alijifunua ndani ya maisha yake, Yesu akamwambia, ungilijua nani anakuomba nipe maji ya kunywa.
But when Jesus revealed himself in her life, and he told her, if you know me, if you could know who is asking you for the water to drink.
Bien-aimé, shida yetu ni kujua Yesu ni nani.
Our problem is to know who is Jesus.
Watusome maandiko.
Let us read the scriptures.
Jean chapitre 20
And we are reading John chapter 20.
verset 28.
John chapter 20, verse 28. We're reading the word of God with respect. Thomas answered him, my Lord and my God. And Jesus told him, because you saw me, you believed. Better the one who didn't see and they believe.
Ameshangilia neno la Mungu
Clap for the word of God.
na utenda kiti. Mungu akubariki.
And you will see it. May God
Haleluya. Kumjua Yesu ni nani?
Knowing God.
Bien-aimé, hii mwezi maombi yetu ni kusema Mungu ajifunue ndani ya maisha yako.
This month, beloved one, our prayer is to say, let Jesus to reveal himself in your life.
Yesu mzima ajionekanishe ndani ya maisha yako ili uweze kumjua yeye ni nani.
The Jesus in full to reveal himself in your life so that you understand who he is.
Haleluya. Ukimjua yeye ni nani, utakuwa mwenye heri.
If you know who is Jesus, you will be the happiest one.
Hautakuwa kama vile huyo mwanamke Msamaria
You will not be as a Samaritan woman.
alipata neema,
She got the grace,
lakini kukosa kujua ilitafuta mpoteza.
but lack of knowledge made her get lost.
Wewe uko nani kuniomba mimi mwanamke Msamaria maji ya kunywa?
Who are you? Asking me, a Samaritan woman, water to drink.
Haujue kama sisi na Wayuda, sisi wa Samaria na Wayuda hatusikilizanake?
Don't you know that us, Samaritan with you, with Judas, we don't understand each other.
Haleluya.
Amen.
Yesu akamwambia, ungelijua nani anakuomba nipe maji ya kunywa, ni wewe ungilimwomba maji na angelikupatia maji ya uzima wa milele.
And Jesus told her, if you could know who is asking you for the water to drink, you are the one who could ask him for water, and he could have given you the water of eternal life.
Haleluya. Shida ni kusema ndani ya maisha yetu ya Ukristo, shida ni kusema kama vile sisi wa Kristo tusibakie tu na titre ya Ukristo, kuvala msalaba kabambi kushingo,
The problem is to say in your life, beloved. It is to say us as Christians shouldn't remain with the title of Christians, wearing a big cross on the neck.
ama siwe kuvala namna gani makanzo na marobe, kuitwa bishop sir bishop.
I don't know, wearing dresses, being called bishops, archbishops.
Shida siyo ile.
That is not the problem.
Shida eti unamjua Yesu Kristo.
But the problem is, do you know Jesus Christ?
Haleluya. Shida sio kuitwa reverend.
Problem is not being called a reverend.
Shida sio kuitwa kama mama Mukambi, kama mama, kama papa, kama kiongozi wa mapapa, sio kama cardinal, kama vile évêque.
The problem is not the leader of mothers, the leader of fathers. I don't know cardinal, calling a Levic.
Hiyo haiyakuwa shida, wa ndugu wapendwa.
That is not the problem, beloved ones.
Unaweza kuwa na ile matitre yote,
You can be having those titles,
Na wanakuongeza matitre zingine.
And they add you more other titles.
Mais unaishi maisha ya Ukristo bila kumjua Yesu.
But you are living the Christianity life without knowing Jesus.
Unamtumikia Yesu bila kumjua Yesu.
You are living for Jesus without knowing Him.
Ni kupoteza.
It is a wastage.
Iko perte kumtumikia Yesu bila kumjua.
It is a wastage of time working for God without knowing Him.
Iko perte kumtumikia Mungu bila kumjua.
Wages of time.
Kama haujue Yesu, hawezi elewa maavantage inayopatikana ndani ya jina la Yesu.
If you don't know Jesus, you cannot understand the advantages being found in the name of Jesus.
Na kusipokumjua Yesu inakupotezea maopportunité inayopatikana ndani ya jina la Yesu.
Lacking to know Him, make you losing opportunities founded in the name of Jesus.
Haleluya. Ona sasa ule mwanamke Msamaria alipata opportunité, mais kukosa kujua ilitafuta mupoteze ile opportunité.
Understand the Samaritan woman. She got opportunity, but lack of knowledge was leading her to the parish because you could know who am I, you could ask me for the water.
Ungilijua ni nani, wenjo ungililomba maji. Wangapi wa Kristo iko ndani ya kanisa wanafikiria wanakiaka msaidia Yesu?
How many Christians are in the church? They're thinking they're helping Jesus.
Haleluya. Wangapi wa Kristo iko ndani ya kanisa wanafikiria wengi wanamfanya Yesu, wanafikiria bila hao Yesu hatakuwa.
How many Christians are they think they're making Jesus? And they think without them, Jesus can't live.
Yesu haiko juu yako.
Jesus is not there for you.
Biblia inasema alikuwako, atakuwa na atakuwaka.
The Bible says he was, is, and he will be forever.
Nisema habadilike, iko yule leo, kesho, jana, milele na milele.
That is to say, he never changed. He's the same yesterday, today, and tomorrow, and forever.
Umwamini usipomwamini, anabaki Yesu.
Believe him or not, he remains Jesus.
Ni yeye ndiye anatufanya, haiko shinyo tunamfanya.
He's the one who makes us. We are not the one making him.
Ni yeye ndiye alitupenda, haiko shinyo tulimupenda.
He's the one who loved us. And we are not the one loving him.
Yeye ndiye alituita, haiko shinyo tulimuita.
He's the one who called him. We are not the one who called him.
Haleluya. Yesu akamwambia mwanamke Msamaria,
And Jesus told the Samaritan woman,
akaanza muelezea maisha yake yote.
he started telling her all of his life.
Biblia inasema wakati mwanamke Msamaria alisikia,
And the Bible said when the Samaritan woman understood,
akasema wewe ni Masia.
and she was like, "Are you the Messiah?"
Akili ikaanza rudi.
And the man started renewing.
Bien-aimé, iko nguvu sana kumwelewa Yesu katika hali ya kimwili.
It is so hard to understand Jesus in a fleshly way.
Iko nguvu sana kumwelewa Yesu na akili za kimwili.
It is so hard to understand Jesus with our fleshly mind.
Tunamwelewa Yesu kupitia Roho.
And we understand him through the Holy Spirit.
Na Yesu akaambia, Biblia inasema nini?
The Bible says what?
Mwanamke Msamaria akaacha kibuyu yake ya maji
The Samaritan woman left her container of water and she ran.
akakimbia. Haleluya. Sababu akaacha mzigo alikuwa nayo.
She left the luggage she had.
Ukimwelewa Yesu atakutosha mzigo uko nayo.
If you understand Jesus, he will remove that luggage on your back.
Ile mzigo inayokusumbua kila siku, ile mzigo inayokusumbua kila siku.
The luggage is serving you every day. The luggage is serving you every day.
Yesu anasema njooni kwangu nyinyi mnaolemewa na mizigo, na nitawapumzisha.
Jesus is saying, "Come to me, you getting led by the luggages, and I'll make you to rest."
Wakati unakuja ukimjua, ukimwelewa, atakupumzisha.
When you come knowing him, understanding him, he'll make you rest.
Haleluya, utapumzika.
You will rest.
Kuna watu wengi katika Biblia walitembea na Yesu,
Many people in the Bible, they walked with Jesus Christ.
walikula na Yesu,
They ate with him.
walilala na Yesu, ila hawakumjua.
They slept with him, but they didn't know him.
Ni kama huyu Thomas mwenye tunatoka soma mahali.
It's like Thomas, the one from reading.
Haleluya.
Amen.
Thomas alikuwa mtume.
Thomas was a disciple.
Thomas alikuwa karibu ya Yesu.
He was near Jesus.
Thomas alimtumikia Yesu.
He walked for Jesus.
Thomas alikuwa anatembea na Yesu mahali popote, lakini Thomas alikuwa hayamwamini Yesu.
Thomas was walking with Jesus every place. But Thomas was there without believing him.
Haleluya. Alikuwa hajamwamini Yesu.
He had not yet believed Jesus.
Sababu alikuwa hajamjua Yesu ni nani, ila alikuwa anamfuata Yesu.
He had not yet know who is Jesus. But he was following him.
Watu wangapi leo wanamfuata Yesu bila kumwamini?
How many people today, they are following Jesus, but they don't believe him?
Haleluya. Lakini
But
ninafurahia
I'm so happy
wakati Yesu alimtokea,
when Jesus appeared to him.
anawatokea ndani ya chumba cha juu.
He appeared to them in the high level.
Jusque là Tomasi alikuwa hayaamini.
Until there, Thomas was not believing yet.
Haleluya. Tomasi alikuwa na maandiko.
Thomas had scriptures.
Tomasi alikuwa anasikia yote Yesu alikuwa anabambia.
Thomas was listening to everything what Jesus used to tell them.
Mais Thomas hakuamini.
But Thomas Didn't believe Jesus.
Sawa vile les deux disciples d'Emmaüs
Like the disciples of Emmaus, they were walking with Jesus in the way, and Jesus was talking to them, but they didn't find out who is his.
wanatembea na Yesu munjia, Yesu iko anaongea nao, hawamtambue ni nani. Wanafikiria tu ni master moya,
And they thought he's a master.
unane na naye Emmaus.
They found him in Emmaus.
Biko wanaongea wanapiga masolo.
They are talking, they are talking that.
Sasa woko mutu gani mwenye haujue vyenye bilipitikana mu Jerusalem?
And who are you? Without knowing that happened in Jerusalem.
Wewe ujue mutu alikuwa anasema Yesu alisemaka atakufa kisha siku tatu atafufuka.
You are the person who said Jesus. He said he will die, and after 3 days he will resurrect.
Mele ona leo ça fait 3 jours hajafufuka.
But see today, this is the third day without him resurrecting.
Oh. Na Biblia inasema balikuwa déçus.
And the Bible said they were deceived.
Bien-aimé, leo Bakristo ba mingi banaishi maisha Ukristo ya deception ni juu ya kukosa kumjua Yesu.
Today, many Christians, they are living a Christianity life of deception because they don't know who is Jesus.
Haleluya. Unaona mtu kwa mtumikia Mungu, unaona mtu alishaamini Yesu, mtu alishajitoa ndani ya Yesu, mtu anaitwa wa Yesu, lakini iko mu maisha deception,
You see some the Lord, and you see someone believing the Lord, someone sacrificing himself in Jesus. He is called the belonging of Jesus, but he's in the life of deception.
iko déçu na maisha.
He's deceived with life.
Unasikia na Mkristo mwingine anafika mu niveau ya kujitundika, me alikuwa anaitwa Mkristo.
And you see another Christian reaching in the level of killing himself.
Shida ya kukosa kujua
Problem of lacking to know who is Jesus.
Yesu ni nani. Yesu anatembea nao,
Jesus was walking with them,
banafika wakati jioni na enea,
and they reached in the evening.
banamwambia master, busiku ishenea, kuya tulale pamoja.
They told him, Master, let us go and sleep together.
Habakumwambia aseme ukia tulale pamoja juu tunakutambua, hapana.
And they didn't tell him, come we sleep together because we acknowledge you.
Juu tunaona busiku inaenea, tuko nafasi kwa tukulalisha.
Just because the evening was there.
Malgré maongezi baliongea balikuwa bamtambua.
Though they talking, they shared, they didn't know who he is.
Mais Biblia inasema nini?
But the Bible said,
Wakati walimupa mkate,
once they shared the bread,
haleluya, akamega mkate,
and he divided that bread,
akawapa, macho ikafunguka.
he gave them, and the eyes got open.
Haleluya. Wakati mkate ilimegewa, ndiyo macho ya wamitume ilifunguka, wakamtambua kusema huyu ni Yesu.
When the bread was shared, the eyes of the disciples got open, and they acknowledged this is Jesus.
Ni kusema unaweza kuwa na Biblia, unaweza kuwa na maandiko, mwa ile maandiko bila ufunuo hawezi kuelewa Yesu ni nani.
That is to say, you can have the Bible, you can have the scriptures, but those scriptures without the revelation, you cannot understand who is Jesus.
Inaomba mkate imegewe kusudi macho yako ifunguke.
It's needed the bread to be shared so that your eyes to be opened.
Wangapi leo wanajaa ndani ya kanisa na unaona wanatia kisanamu pale, wanafikiria ile sanamu ndio Yesu.
How many are full in the church? And you see them putting a status there and saying, this is Jesus.
Haleluya.
Amen.
Sio wawili wala watatu kama vile tuko hapa,
It is not two or three as we hear.
ni bwingi ya watu wanafanya ibada tatu nne kwa siku,
It is a crowd of people making 4 or 5 services a day.
me hawajue mwenye wanakia omba ni nani.
But they don't know whom they're coming to pray.
Banakia katuomba kikitu kiko pale mbele kisanamu.
They're coming to pray status in front of them.
Macho inafungwa.
Their eyes are closed.
Haleluya. Bakipata neema
But if they get the grace
ya kumegewa hii mkate,
to be shared this bread, and their eyes will get open.
macho itafunguka. Haleluya. Me kabla mkate ya megewa ile mahali banaingiaka, batabaki vile vile.
But before the bread be shared in front of them, they will remain the same.
Tomasi akalalamika, Bwana wangu, Mungu wangu.
Thomas shouted, My Lord, my Jesus.
Yesu anamwambia, kwani unaona ndipo unaamini.
Jesus told him, what you see, that's what you believe.
Heri ule anayoamini usipokuona.
Better the one who believes without seeing.
Heri ule anayoamini, heri ule anayemjua Yesu kabla hajaona Yesu kupitia miujiza.
Better the one believing. Better the one knowing Jesus before he sees him through the miracles.
Haleluya. Mtu mwanamwamini Yesu, anamjua Yesu na hajaona muujiza wa Yesu, ule mtu anakuwa mwenye heri na ile inakuwa msaada toka kwa Mungu.
The person who believes Jesus, he knows Jesus. And you haven't seen yet the glory of Jesus. That person is the happiest one, and that is a help from Jesus.
Maombi yetu ya siku ya leo, hii mwezi, Yesu ajionekanishe mu maisha yako kama yeye ni nani.
Our prayer of today, this month, let God, Jesus, to show himself in your life, has himself.
Inawezekana uliomba, inawezekana ulimtumikia katika siku nyingi, ulijitoa, metangia ulitoa, bado hawamjua yeye ni nani.
It is being seen, you ask, you work for him many days, you sacrificed yourself, but you didn't know yet who is Jesus.
Hauko wa kwanza,
You are not the first person,
haleluya, na hauko wa mwisho.
and you are not the last.
Watu wiko wengi, wa Kristo ni wengi.
Many people, many Christians, they're too much.
Ni jina tu Kristo, ndani hakuna ujuzi.
By the name of Christianity, but inside there is no knowledge.
Kwani ukimjua Yesu muna faida ya kufaidika ile inapatikana ndani ya Yesu ikuwe ndani mwako.
If you know Jesus, there is a profit of getting benefited from what is inside him to be inside you.
Ukimjua Yesu hawezi kuwa na oga.
If you know Jesus, you cannot be scared.
Ukimjua Yesu hawezi tetemeka na hawezi ogopa kitu moja ndani ya maisha yako.
If you know Jesus, you cannot shake. You cannot fear anything in your life.
Ukijua kama Yesu ni nani,
If you know that Jesus is this,
ungali natetemeka tumabitu tudogodogo juu bado haujajua Yesu ni nani.
you are still shaking in front of small things. You have not yet know who is Jesus.
Ukijua Yesu ni nani ndani ya maisha utatembea ndani ya oga wa Yesu.
If you know who he is in your life, you will walk in his fear.
Bado haujakubali kutembea ndani ya oga wa Yesu, kwani hauyamjua Yesu ni nani.
You haven't yet accepted to walk in his fear. You haven't accepted who he is.
Ukijua Yesu ni nani, hauwezi katala kumtumikia.
If you know who is Jesus, you cannot refuse to work for him.
Ungali najirudisha nyuma kumtumikia, kwani bado haujajua Yesu ni nani.
You are going behind because you don't know who he is.
Yesu ni nani?
Who is Jesus?
Bien-aimé, ni amana kumjua Yesu ni nani.
Beloved one, it is very important to know who is Jesus.
Shida kubwa ndani ya maisha ya Ukristo
The big problem in the Christianity life, it is having Jesus without knowing him,
ni kukuwa na Yesu bila kusipomjua, ni kutembea na Yesu bila kusipomjua, ni kumtumikia Yesu bila kusipomjua.
walking with him without knowing him, working for him without knowing him.
Wangapi ndani ya dunia hii?
How many people in this earth?
Wangapi ndani ya dunia?
How many people in this earth?
Ukimwelewa Yesu utaelewa yale anaweza,
If you understand Jesus, you will got to know what is able of.
utaelewa yale anaweza, na yale anaweza atakutosha oga wa kuogopa.
You will got to know what is able of. And what is able of will remove you the fear.
Haleluya!
Amen.
Ukimwelewa Yesu, na hiyo sio kwa damu
If you understand Jesus, and that is not through blood or flesh, it's through the realm of the Holy Spirit.
ama kwa mwili, ni kupitia Roho Mtakatifu. Mungu akusaidie
May God help you.
umwelewe.
You understand Him.
Yesu akusaidie
Jesus to help you.
umujue, kwani bila kumjua
You to know Him. Because not knowing Him is a wastage of time.
iko kupoteza wakati. Naona Abraham,
I'm seeing Abraham, beloved one,
bien-aimé, ufunuo ndani ya maisha ya Kristo akuelewa Mungu ni nani ama Yesu ni nani.
the revelation in the Christianity life, knowing who is Jesus.
Hapa tangia Tomasi alikuwa na Yesu, alikuwa yamuita Mungu.
Since Thomas was with Jesus, he hadn't called him yet God.
Pourquoi? Parce que alikuwa muona kama Samuel alikuwa muita prophète,
Because he was calling him a prophet.
Samuel alikuwa anamuita Eli.
Maybe he was calling him Eli.
Mais wakati alielewa
But when he got to know him,
anaingia kindani. Nisema kumjua Yesu lazima ukubali kuingia kindani ndani ya kumwelewa.
knowing Jesus, you have to enter in the deep.
Usimwelewe tu sawa mtoto wa Maria, sawa vile bengine banamuelewa.
Don't understand him as the child of Mary, as others understand him.
Abrahamu,
Abraham,
Biblia inasema alikuwa siku moja anaikala chini ya mti,
the Bible says, was sitting under a tree.
na wakati alikuwa anaelewa, alikuwa ikala chini ya mti,
And when he was under the tree,
akaona watu tatu,
he saw three people.
na wale watu tatu Abrahamu akawakaribisha ndani ya nyumba.
And those three people, Abraham welcomed them in his house.
Na shangala kitu inanishangaza pale, iko mu Genèse chapitre 18,
And something is astonishing me there. It is in Genesis chapter 18.
watu tatu mtu anawachinjia ng'ombe.
Three people, someone slaughtering for them a cow.
Ni kusema Abrahamu alielewa watu tatu kama ni watu tatu wenye hawiko watu tatu kawaida.
That is to say, Abraham understood three people. Are there three people, but not normal beings.
Na maandiko ngisoma pale mu Genèse
And if you read in Genesis
18,
18,
Genèse 18, watatusomea.
it is Genesis chapter 18 and the first verse.
Soma tu premier verset.
L'Éternel lui apparut parmi les chênes de Mamré.
The Lord appeared to him.
Mungu akamtokea. Mungu alitokea nani? Unaweza ikala mama.
And who did God appear to?
Mungu alimtokea Abrahamu.
God appeared to Abraham,
Me alimtokea hali ni gani? Kwa hali ya watu tatu.
but he appeared to him in the way of three people.
Haleluya. Kama Hauna ufunuo, kama hauna roho wa Mungu, hawezi elewa kama huyu ni Mungu mzima mwenye ananitokea.
If you don't have the revelation, if you don't have, you cannot understand this is the God appearing to me.
Haiko wa Mungu tatu, me ni Mungu mzima, muyeye muko watu tatu.
It is not three God, but it is the full God inside him. There is three people.
Haleluya! Ama unaweza elewa hawa ni wa Mungu tatu, Mungu Mwana, Mungu Baba na Mungu Roho Mtakatifu.
And you can understand that these are three gods. This is the God the Son, the God the Father, and the God the Holy Spirit.
Huyu ni Mungu Mwana, huyu ni Mungu Baba, huyu ni Roho Mtakatifu.
This is the God the Son. This is the God the Father. This is the God the Holy Spirit.
Haleluya! Biblia inasema wa milele akamtokea Abrahamu.
The Bible says the eternal God appeared to Abraham.
Ni kusema ndani ya wa milele mulikuwa watu tatu.
That is to say, in the eternal God, there was three people.
Haleluya! Na wakati Abrahamu alielewa hawa watu haiko watu kawaida, Abrahamu alienda akachinja ng'ombe.
And when Abraham understood, these people are not the normal beings. He went and slaughtered the cow.
Bien-aimé, Mungu atubariki.
May God bless us, beloved ones.
Haleluya. Tukue na mali
Let us get wealth so that we will always eat for God.
juu ya kumtumikia nayo Mungu. Abraham alikuwa na shida
Abraham had a
kwa hali ya kupokea wa milele,
Abraham welcomed the eternal God,
ule anaitwa Elohim.
the one called Elohim, the God who is able of everything, the God of wonders, the God of power, the God who changes.
Mungu anaweza kila kitu, Mungu wa mamlaka, Mungu wa uwezo, Mungu anabadilisha mahali ama namna Abraham alimpokea ndani ya nyumba yake ilifanya utasa wa Abrahamu, Abrahamu ageuke baba wa mataifa.
The way Abraham welcomed him in his house made the barrenness of Sarah, it makes the barrenness of Sarah for Abraham becoming the father of the nations.
Haleluya! Ni kusema ukielewa Yesu anayeitwa Elohim, yeye aliyeumba vitu vyote, ukielewa Yesu kama ni Elohim ndani ya maisha yako, ni kusema anaweza kila kitu, hakuna kile kinashindikana ndani yake.
That is to say, if you understand, Jesus being called Elohim, the one who created everything. If you understand him as Elohim in your life, it is to say is above everything. Nothing is impossible in his eyes.
Anabadilisha yale yalishindikana, anakamata watasa anageuza wamama, anakamata wale walikosa kazi anawapa makazi.
He changes the impossible things. He takes the barren and makes them becoming mothers. He made the one jobless and he gives them jobs.
Ile ndio kazi ya Elohim anayeumba.
That is the work of Elohim, the one who created.
Ni kusema anaweza kuumba vitu ndani ya maisha yako.
That is to take and create things in your life.
Ukimwelewa kwa hiyo hali, utakuwa mwenye heri, hautamchezea,
If you got to know him, you will be the happiest one. You will not joke with him.
utamtafuta saa yote, utakuwa karibu naye saa yote.
You will look for him at any time. You will be near him.
Shida zako zote utazipeleka kwake, hautamdharau.
Your problems, you will take them on his face. You will not neglect him.
Ukielewa kama Yesu yeye ndiye Elohim ndani ya maisha yangu, Mungu anayeumba, Mungu anayeweza,
If you know that Jesus is the Elohim in your life, the God who creates, the God,
utaelewa kama ni yule Anne aliombaka.
you will know that is the God who Anne prayed.
Na wakati Anne aliomba, Anne alikuwa tasa, Anne alizala.
And Anne was buried, but when he prayed him, he gave birth.
Elohim,
The Elohim,
Mungu anaweza kila kitu.
Jesus, who is able of everything.
Ni ule alikamata esclave
The one who took the slaves,
akamfanya kuwa reine ndani ya ufalme.
the one who took a slave and made him becoming a queen in the kingdom.
Ni esclave gani? Haleluya. Ilikuwa nani ule? Ule fille mwenye Esther.
Esther. It was Esther.
Esther alikuwa esclave.
Esther was a slave.
Mais kwa kuona esclave alikuwa anajua nani anaitwa Elohim,
But in order the slave used to know who is called as Elohim, Elohim made her life to be changed.
aligeuza maisha yake. Yeye mwenye alikuwa anadharauliwa, yeye alikuwa anatupiliwa, yeye mwenye balikuwa wanapangia mabaya, alijikuta anaikala kukiti wa ufalme.
She was the one being neglected. She was the one being thrown away. She was the one being planned the worst things. But she found herself sitting on the throne of the king.
Nini ilifanya?
What made that?
Ni kuelewa ule Mungu.
It is the understanding of knowing Jesus.
Yesu ana haja tumwelewe.
And Jesus wants us to know him.
Yesu hana haja tubakie tu kama vile tunabaki kuimba na kusifu na kuruka.
He does not want us to remain the same, praying, singing, and jumping.
Ana haja tumwelewe yeye ni nani.
He wants us to understand who he is for real.
Kwani
Because
kumwelewa ndiyo itafanya atende ndani ya maisha yetu.
understanding him, it is what will do you to get him.
Bila kumwelewa ni shida, ndugu mpendwa.
But knowing him, it is a problem.
Bila kumwelewa ni shida.
Without knowing him, it's a very big problem.
Abraham alielewa Elohim.
Abraham understood him, Elohim.
Hawa watu sio watu wa kawaida.
These people are no normal beings.
Ni Mungu mzima.
He is a fully God.
Acha nimkaribishe ndani ya nyumba langu.
Let me welcome him in my house.
Siri yenye Abraham hakuwa anajua alijua.
And the secret which Abraham didn't know, he knew it.
Alianza pigia Abraham historia yote, mambo banatafuta nafanya ndani ya Sodom na Gomora.
They started telling Abraham all the history what they're going to do in Sodom and Gomorrah.
Nini nilifanya? Kuelewa.
What made that?
Watu iko pita tu munjia,
People passing in the way.
hamjuane nao, haiko ndugu yako, hamuyaongeaka naye, mekupitia Roho wa Mungu ndani mwako unawakaribisha.
You don't know each other. He's not your relative. You have not yet spoke with him. It is through the Holy Spirit in you, and you welcome him.
Kumbe unakaribisha Mungu mzima ndani ya nyumba.
Oh, you are welcoming the fully God in your house.
Ndiyo kwa maana niko nakuomba mtoto wa Mungu kuwa tayari kujitoa,
That's what I'm telling you, the child of God. Be ready to offer yourself.
kutafuta kumjua Yesu Kristo,
To look to know who is Jesus Christ.
yeye anayekuwa mwokozi wa maisha yetu.
The one, the King and the Savior of our lives.
Sio kwa mwokozi tu juu ya ufalme wa mbingu, hapana.
Does not mean he's the King of the heavenly kingdom only.
Mwokozi wa maisha ni kutuokoa ndani ya kila kitu.
But he saved us in everything.
Ukijua huyu Yesu yeye ndiye mwokozi, nikigonjwa yeye ndiye ataponya.
If you know that Jesus is the King and the Savior, if I'm sick, he's the one who will heal me.
Haleluya. Nikikosa yeye ndiye atanipa.
If I don't have it, be the one who gives me.
Hata nikuwe na $1, huyu Yesu alimultipliaka mikate mbili na mikate tatu na samaki mbili.
Though I have $1, this God is the one who multiplied the 2 breads, 3 breads and 5 fish.
Ça veut dire moi $1, c'est encore possible à multiplier.
That is to say, this $1, it is possible for him to multiply.
Haleluya. Uko na hali ya kumwelewa Yesu.
You have the way to understand the Lord.
Ukimwelewa Yesu ndani ya maisha yako, utaelewa huyu anakamataka kilio anaigeuze na kuwa fete.
If you got him in your life, you will know that this one takes the cry. He takes the burial, the final, to become a feast.
Alikuta kilio ndani ya familia ya Mari na Martha.
He found the final in the family of Mars and Mary, but he transmits it to a feast and everyone gets happy.
Ile kilio akaigeuza ikageuka fete. Kila mtu akafurahi. Watu walikuwa wanalia bakanza cheka.
People were crying, but they started laughing.
Hii mwezi hii umwelewe Yesu na Yesu ageuze hii mwezi ikuwe mwezi ya cheko ndani ya maisha yako.
This month, I understand Jesus and let him become the power of laugh in your life.
Vile vilikuwa vinakulilisha vigeuke furaha ndani ya maisha yako hii mwezi hii.
What made you cry, let it become the happiness in your life in this month.
Haleluya. Shida ni kumwelewa.
The problem it is getting him.
Shida ni kumwelewa.
Understanding him is the problem.
Ndio maana aliuliza,
That's why he asked,
na nyinyi mnasema niko nani?
how do you say I am?
Betele unasema Yesu ni nani?
Bethel, how are you saying Jesus is?
Mie nasema Yesu ni Elohim.
Me, I'm saying Jesus is Elohim, the fully God, the one who is able, the one who does, the one who creates.
Ni Mungu mzima anayeweza, anayetenda, anayeumba. Ninaamini kama Elohim ana uwezo wa kuumba maisha yangu bupya kwa siku ya leo ama ndani ya hii mwezi.
I believe that Elohim is able to create my life in the new way today, in this month.
Wewe unamwamini kama nani?
How do you believe him?
Haleluya.
Amen.
Unamwamini kama nani?
How do you believe him?
Mahali tumaini imekwisha,
The place we lost hope.
mahali nguvu inaisha,
The place the power was down.
mahali kunakuwa kazarao.
The place the neglection.
Kama unamjua huyu Yesu,
If you know this Jesus,
kuwa na ferme assurance.
have that assurance.
Haleluya. Kuwa na ferme assurance kama vile Zakari na Elizabeth.
Have that assurance. As Zacharias and Elizabeth.
Zakari na Elizabeth, Biblia inasema balikuwa wanamtumikia Mungu.
Zacharias and Elizabeth, the Bible says they used to work for the Lord.
Haleluya. Mais quel que soit kumtumikia Mungu, hakuna kitu ilikuwa inaendeka ndani ya maisha yao.
But no matter their way of working for God, nothing used to change in their lives.
Maisha yao ilikuwa inazarauliwa
Their life was neglected
juu walikuwa batasa.
because they were buried.
Mimi nafurahi kitu moja, Biblia inasema baliendelea kuwa baaminifu mbele ya Mungu.
But I'm happy for one thing. The Bible said they continue being faithful.
Ça veut dire balikuwa banajua ule mwenye banaamini, balikuwa banajua ule mwenye banatumikia, balikuwa banajua ule mwenye banajitoa kwake.
That is to say they knew. They knew what they're believing. They knew what they're offering themselves to.
Habakuwa banamkamata sawa batu bengine, balijua kama aneklede kila kitu kinaweza badilika.
They didn't take him as a normal person. They knew that in the eye open, everything can change in their lives.
Haleluya. Balibaki kwa zamu.
They remained in the overnight.
Na Biblia inasema kwa wakati ilenea, Wakati ilipoenea, Elizabeth akabeba mimba na akazala mtoto anayeitwa Yohane Mbatizaji.
The Bible says when the time reached, Elizabeth got pregnant and she gave birth to a child being called John the Baptist.
Na Elizabeth akasema nini?
And Elizabeth says,
Mungu anaondoa haya yangu.
Jesus has removed my shame.
Mungu anaondoa haya yangu.
God has removed my shame.
Bien-aimé, ule Yesu naamini,
The God of
Elohim anaondoa haya.
Elohim removes shame.
Baki tu kumutumikia, baki tu mwaminifu.
Just remain on the watching over.
Ni Mungu mwenye anasikiaka maombi.
Remain faithfully. He's a God who hears our prayers.
Baki tu kwa zamu ukimuomba, wakati itakapoenea
Just remain. When the time will reach, you got to see his hand.
utaona mkono wake. Usikuwe incrédule,
Don't be an incredible.
usimkamate kama mtu mwenye hawezi kitu,
Don't take him as someone who is not capable of anything.
usimkamate kama mtu mwenye hana uwezo, kama vile wale wandugu walikuwa wanamfuata, na wakati yuko wanamfuata, Yesu akawaambia mwenye hata kunwa damu na hata kula mwili hata ingia mfalme wa mbingu.
Don't take him as someone who is not able. As those people used to follow him. And the way they're following him, Jesus told them, the one who will not drink my blood and will not eat my flesh will not see the heavenly kingdom.
Kila mtu alikimbia.
And everyone departed in his way.
Haleluya! Nini ilituma wanakimbia?
What led to that?
Hawakuelewa mwenye na bambia yeye ni nani.
These people,
Haleluya!
amen, they didn't get to understand who is Jesus.
Hawakumwelewa yeye ni nani. Baliona tu, huyu mtoto wa Maria tukule mwili yake,
This child, how can we eat his body?
huyu grand frère ya Jacques tukunwe damu yake.
The elder brother of James, how can we eat his blood?
Hii ni neno nguvu hii.
This is a strong word.
Huyu anakuwa ni démon.
This is a demon.
Parfois, bien aimé, mu maisha ya Ukristo, kama haumuelewi Yesu vizuri, unaweza fikiria Yesu ni démon mu maisha yako.
Sometimes, beloved God, if you don't get Jesus properly, you can think Jesus is a demon in your life.
Haleluya! Unaweza fikiria Yesu ni démon.
You can think Jesus is a demon.
Bale bandugu balikuwa wanamfuata, kukosa kumwelewa, malgré courage ya kumfuata, malgré détermination ya kumfuata, mais kukosa tu kumwelewa
Those people used to follow him. Lack of knowing him. No matter the courage, no matter the determination of following him, but lacking to know him,
ilituma banasambarana,
made them to be departed,
ilituma wanakimbia.
made them to run away.
Bien-aimé, mwenye anamuelewa Yesu,
The one who understood him,
hata daktari anamwambia utakufa kesho, yeye anajua hapana, sitakufa, sitakufa, kwani mwenyeko ndani mwangu iko uhai.
though the doctor says you will die tomorrow, for him he knows I will not die. I will not die. Because the one inside me, he is living.
Mwenye anamuelewa Yesu,
The one who understands Jesus.
wa mitume wiko ndani ya bahari,
The disciples are in the sea.
Yesu anamwambia muende muvuke,
And Jesus told them, go and fish.
kisha anaanza bafuata nyuma, iko anatembea ule wa mai, bali babaika, wanaanza lalamika, fantôme, fantôme, fantôme.
And he started following them behind. He was walking upon the waters. And they started shouting. They are saying, this is a monster.
Haleluya! Parfois mu maisha yako unaweza na Yesu sani fantôme.
Sometimes you can think Jesus is a monster.
Unaomba, unafunga, unapanda, unashuka, unasema eske huyu anakuwaka wala hakuwaka?
You pray, you fast, you climb and you come down. And you say, does this one living?
Haleluya! Eske siko mu maventure?
Am I not in an adventure?
Eske parfois siye bitu venye bitu gani siko najua vyenye niko ndani?
Maybe I don't know what I'm in.
Mais katikati yao kulikuwa ule alielewa,
But in midst of them, they were Peter.
akaangalia, akasema, Bwana, kama ni wewe niruhusu nikufuate.
There Peter said, God, if it is you, allow me to follow you.
Kama ni wewe niruhusu nikufuate. Ni kusema alielewa huyu ni Bwana.
He understood that this is the Lord.
Na wakati Bwana alimwambia kuja,
And when the Lord told him to come, he didn't doubt it.
hakudutia, alitia mguu ndani ya maji.
He came and he put his leg.
Anajua nini?
Why?
Anajua huyu Bwana akisema neno, neno anasemaka inatimilikaka.
Because he understood that this, if he says, the word that he says, always get done.
Neno yake haiwezi toka na irudi bila kufanya jambo fulani.
His word cannot come out. And it goes back without doing something.
Bien, nimekuwa na imani.
Beloved in blood, the God I'm telling you about, the God I'm telling you about this evening, the one he's saying at this month is a month of happiness.
Huyu Yesu mwenye niko na kuzungumzia, huyu Yesu mwenye iko ongea na wewe siku ya leo, mwenye iko na kuambia kama hii mwezi ni mwezi ya furaha, ukimjua na ukimwamini, saa hii unaanza furaha ndani ya maisha yako.
If you know him and if you believe him, you will start the happiness in your life.
Saa hii unaanza sherehe ndani ya maisha yako.
You will start the feast in your life.
Saa hii unaanza tembea Utafauti na gisi ulikuwa unatembea.
You will start walking in a different thing as you are walking.
Saa hii unaanza ona uko na ushindi. Mageba alisema watakufunga kesho.
No matter they said you will arrest you tomorrow, Jesus said you will not be arrested.
Huyu Yesu anakuambia kama hautafungiwa. Ukielewa kama ni Yesu ndiye anasema, quel que soit dossier yenye ulikuwa nayo.
If you understand that Jesus is the one talking, no matter the fight you had, no matter the case,
Haleluya. Quel que soit dossier yenye ilikuwa inakushimamia.
no matter the case which stood up against you,
Bien aimé, elewa Yesu.
understand the Lord
Na Yesu hatutamwelewa kwa macho ya kimwili
and Jesus, we shall not understand him in the fleshly eyes
wala kwa akili ya kimwili.
or in our fleshly mind.
Kwani Abrahamu hangielewaka watu kama ni Mungu mzima.
Abraham, he couldn't get that he's a fully God.
Kumacho ya kimwili impossible, kwa akili ya kimwili impossible, mais kwa hali ya kiroho c'est possible.
In his fleshly eyes, it is impossible. But in the spiritual way, it is possible.
Elohim.
Elohim.
Unamwita Yesu nani ndani ya maisha?
How do you call Jesus in your life?
Unamwelewa Yesu kama ni nani?
How do you understand him?
Ndugu mpendwa,
Beloved one,
mbele ya shida zako unaelewa Yesu ni nani mbele ya shida zako?
in front of your troubles, how do you get him?
Mbele ya vita unayo unaelewa Yesu ni nani katika hiyo vita?
In front of your battles, how do you understand Jesus?
Mbele ya kazarau unaozarau unaelewa Yesu ni nani katika ile kazarau yako?
In front of your neglect, how do you understand him?
Unaelewa Yesu ni nani?
How do you get Jesus?
Wewe ukimwelewa utajua mahali utamutia ndani ya vita yako.
If you understand him, you will know where to place him in your battles.
Ukimwelewa utajua mahali utamuweka ndani ya maisha yako.
If you get him, you will know how to place him.
Ukimwelewa utatembea naye.
You will know.
Ukimwelewa utamutafuta saa yote.
If you understand him, you look for him every time.
Ukimwelewa utamuita saa yote.
If you understand Jesus, you will call him every time.
Ukimwelewa utampenda. Ukimwelewa utalala naye, unalamuka naye.
You will love him. You will sleep with him.
Ukimwelewa utamutumikia.
You will wake up with him. You will serve him.
Ukimwelewa utamusifu.
You will praise him.
Ukimwelewa utamwabudu.
You will worship him.
Ukimwelewa utajua kama mimi ni bure, yeye ndiye anastahili.
You will know that I'm nothing and is the one who deserves.
Unaelewa Yesu kama nani ndani ya maisha yako?
How do you get Jesus in your life?
Yesu ni nani?
Who is Jesus?
Ajifunue siku ya leo
Let him reveal today
ili umuelewe.
so that you get him.
Ajionekanishe ili umuelewe.
Let him show himself.
Abrahamu alikuwa na ferme assurance
Abraham had an assurance
wakati anasikia wanaanza mwelezea maneno tunapitikana Msodoma Gomora.
when he heard those histories, what is going to happen in the Gomorrah.
Ajifunue, ajieleweshe wewe ni nani.
Let him reveal himself who he is.
Kweli ndugu mpendwa, haiko rahisi kumwelewa Mungu.
Truly, brother, it's not easy to know Jesus.
Kwa akili ya wanadamu haiko rahisi, ila kupitia neema Roho Mtakatifu inawezekana.
In our fleshly mind, in our thoughts, it is not easy. But through the grace of the Holy Spirit,
Mama, umwelewe Mungu ni nani.
mother understand Jesus.
Afanye jambo ndani ya maisha yako yale utakaoelewa kama Yesu ni Mungu, aonekane ndani ya maisha yako yale takuelewesha kama huu Yesu mwenye ninaombaka ni Mungu mzima mwenye anatendaka.
Let him do something in your life. What will lead you to know that Jesus is the Lord? Let him show himself in your life. What will show you this Jesus I praise? He is a God who does.
Ni yeye alipewa jina huko mbingu, hapa chini ya dunia, hapa kudunia na chini ya dunia, kusema kama goti zote zitapiga mbele yake.
He's the one who got a name in the heaven, in the earth. That say that all knees shall bow down.
Goti zote zitapigwa mbele yake.
All knees shall bow down in front of him.
Nani atashimama?
And who will stand?
Nini itashimama ndani ya maisha yako ukiwa na uhakika na uaminifu kama una Yesu mzima anayeitwa Elohim, anatendaka kila kitu.
What will stand in your life? If you have an assurance that you have the fully God who is called Elohim, the one who does everything, what will stand upon you against you?
Nini itashimama ndani ya maisha yako? Nini yenye takupinga?
What will refuse you?
Nini yenye takushimamia?
What will go in opposite of you?
Vita gani itashimama?
What battle will stand in your life?
Échec gani itashimama?
What failure will stand?
Blocage gani itashimama?
What blockade will stand?
Farao hakuelewaka mtu mwenye Israeli iko naye ni mtu gani.
Pharaoh didn't get it. The person that Israel has.
Farao hakuelewaka.
Pharaoh didn't understand.
Hata watoto wa Israeli quel que soit yenye yote alikuwa afanya hawakuelewa.
Lord, the Israelis, everything they used to do, they didn't get it.
Walifika mahali blocage ya mer Rouge
They reached where they had a blockage in front of them.
ikakuwa vilio.
They had a barrier and it was a cry.
Wanaangalia nyuma, wanaona Farao, wasema tunaisha.
They saw behind them there was Pharaoh.
Moize, Moize, kwa nini ulitutosha Misri juu tukie kukufie ndani ya jangwa?
And they said, Moses, Moses, you are done. Why did you make us get out of Egypt for us to come and die in the desert?
Ule anayeitwa le bon berger, anayechunga waliokuwa wake, wakati alisikia sauti ya taifa Israeli, akaita Musa akamwambia, Musa, ninasikia sauti, ni shida gani?
The one who is called the good shepherd, the one who protected his. When he heard the voice of the Israelites, he called Moses, he told him, Moses, I'm hearing the voices. What is the problem?
Kuna leo Wakristo juu ya kukosa kujua Yesu,
And today, Christians without the knowledge of Jesus, without the knowledge of Jesus,
kujua Yesu ni nani, wana shida lakini wanaambatana na shida zao.
they have problems, but they're getting attached to their problems.
Mtu iko na problème mwenye iko sawa mwenye hana problème.
Someone has a problem must be having as if he don't have.
Kuomba haombe, kuita Mungu haite Mungu, kutafuta Mungu hamutafute, iko na shida me yeye mwenyewe anatosheka na shida yake.
Praying, he does not. Looking for God, he does not. He has a problem, but himself is filled by his problems.
Me Israel
But Israel,
wakati waliona shida inafika,
when they saw a problem behind them, they shout, they scream, and the voice reached to the Lord.
walilalamika na sauti ilimfikia Mungu. Na wakati sauti ilimfikia Mungu, huyu Yesu niko na kufundisha
And when the screaming reached the Lord, the Lord I'm teaching you, brethren, He is the fully God able of everything.
ni Mungu mzima, anaweza kila kitu. Wakati sauti ilifika mahali anapatikana, aliambia Musa, una nini ndani ya mkono?
When the voice reached where he was, he told Moses, what do you have in your hand?
Musa alisema fimbo.
Moses said, I have a battle.
Ile yenye uko nayo, yenye unadharau mu maisha yako, ndio yenye Mungu atapitia kujua afanye muujiza ndani ya maisha yako.
What you have, you are neglecting it in your life. That is why the Lord, He will use so that He do wonders in your life.
Inaweza kuwa kale ka diplôme koko nako na kazarau, me ile njo fimbo itapasula bahari nyekundu ndani ya maisha yako, na heshima inakuya ndani ya maisha yako.
It can be a diploma you have, but that is a pardon that Jesus will use to divide the Red Sea in your life and the respect will come.
Inaweza kuwa ile $1 yenye unabaki nao ni zarau, ni kupitia ile $1 njo yenye Mungu Elohim atatumikisha kupasua bahari juu uendelee.
It may be the $20 you are remaining with. You are neglecting is it is through the $20 Jesus will use to open the sea so that you proceed.
Haleluya! Nani mwenye hana haja ya kuendelea mwa hii dunia?
Who does not want to success in this life?
Nani mwenye anakiaka kanisa haki yake omba Mungu juu niendelee?
Who always come at church to not pray that he succeed in this life?
Maendeleo iko, shida ni kumwelewa.
There is success, but the problem is to understand Jesus.
Haleluya! Me wakati conscience ya Israeli lamuka, banaona bahari na pasuka,
When the conscience of Israel wake up, they saw the Red Sea getting divided.
bali précipiter kwenda.
They hurried passing through.
Ni juu ya nini? Juu baliona.
Why? Because they saw it.
Habangiona, habangiingia mwile mai.
If they didn't see, they couldn't enter in the sea.
Ni wakati baliona balingia. Bien-aimé, Mungu ajionekanishe hata kwa alama fulani ndani ya maisha yako.
May God show himself in your life. Even in a way in your life, this month may God show himself.
Hii mwezi hii Mungu ajionekanishe, ujue kama iko Mungu anaweza,
Let you know that is the God able.
hajabadilika.
He has never changed.
Yesu tunawatangazia ni Mungu mzima.
The Jesus you're talking you about is the God.
Hapa hatuna mafuta, hapa hatuna mai, hapa hatuna chumvi, hapa hatuna dawa.
We don't have the oil here. We don't have the water. We don't have the salt. We don't have the medicine.
Kwa hii madhabahu tuna jina la Yesu, kwani tunaamini jina la Yesu linaweza kila kitu.
On this altar, we have the name of Jesus. Because we believe the name of Jesus is able.
Acha hii mwezi ile jina wa baba wetu walitumikia, Pastor Samuel Kayungu walitumikia huyo Mungu, huyo Mungu alionekana.
The name of Jesus. Let this man, the father of father, Pastor Samuel Kayungu, worked for this God.
Pastor Adenalu yeye iko hapa, alitumikia Mungu, huyo Mungu alionekana.
He showed himself. Our father Denard, he worked for him and he gets sold.
Ninaomba ndani ya hii mwezi awe Mungu wako, akuonekanie, ajitukuze, akupe ushuhuda na wewe ushuhudie, useme Mungu iko, Yesu anaweza.
I'm praying in this month. Let the God be your God. Let him show your life. Let him show up. Let him give a testimony. And you also testify to say, Jesus is able.
Shimama unapatikana.
Raise up where you are.
Haiko Mungu wa jana, ni Mungu wa leo.
He's not the God of yesterday, he's the God of today.
Haiko Mungu wa histoire passée, ni Mungu wa histoire présent.
It is not the God of the past, it's the God of today.
Leo ni siku yako.
Today is your day.
Leo ni wewe Mungu atatendea.
Today it is you God is going to do.
Leo ni wewe Mungu atabadilisha maisha yako.
Today God will change your life.
Leo ni wewe Mungu ataonekania.
Today God will show up to you.
Hajabadilika.
He has never changed.
Quel que soit siku mingi ya Bartimayo yenye alifanya iko anaomba, siku alikutana na huyo Yesu, kila kitu kilibadilika ndani ya maisha yako, ndani ya maisha yake.
No matter the days of Bartimaeus, he made praying. The day he met with Jesus, everything changed in his life.
Yesu tunawatangazia ni Yesu aliweza kuponya Bartimayo aliyekuwa kipofu.
The Jesus you're talking about, he made Bartimaeus to be healed who was blind.
Yesu tunawatangazia ni Yesu alikuta mwanamke mgonjwa des années, des années, 38 ans de maladie, Iko mgonjwa, siku alikutana tu naye
The one we are talking you to. He found the sick woman for years and years, 38 years of sickness. But the day she met with the Lord,
na yote ikabadilika,
everything got changed.
magonjwa ikaisha.
And the sickness finished.
Hajabadilika ndugu mpendwa.
He has never changed.
Alikuwa amekwisha badilika, hatungelikuwa hapa.
If he changed, we couldn't be here.
Alikuwa sasa amekwisha badilika, hatungebatangazia jina yake.
If he was changed, we couldn't announce you his name.
Tunabatangazia jina yake, kwani tunajua hajabadilika.
We are announcing to you his name because we know he has never changed.
Anaweza, anaweza.
He is able.
Leo ni Mungu wako, anaweza, atatenda na maisha yako.
He is your God. He is able. And he will do in your life.
Mon frère, ma soeur,
My brother and sister,
c'est un moment très capital.
this is a capital time.
C'est un moment très favorable.
This is a favorable time.
C'est un moment très favorable.
It's a favorable time.
La connaissance de Jésus-Christ.
The knowledge of Jesus Christ.
Nous voulons prier.
He wants to pray,
Mais je voulais amener ta pensée à quelque chose.
but I want to take your thinkings to something.
L'orateur du jour nous a parlé de la femme samaritaine.
The preacher of today taught us about the Samaritan woman.
Écoutez la réponse de Jésus dans Jean 4, verset 10.
Here's the answer of Jesus in John 4, verse 10.
Jésus lui répondit, si tu connaissais les dons de Dieu,
Jesus answered him, if you could have known
et c'est lui qui te dit,
the name of God and the one who is telling you
donne-moi à boire.
to give me what to drink.
Écoutez, Jésus continue à parler.
Jesus continued saying,
Et il t'aurait donné de l'eau vive.
and he could have given you the water for eternal.
Ce qui est important, d'avoir la connaissance des dons de Dieu et de celui qui te parle.
What is important? Having the knowledge of the gifts of God and the one who is talking to you is the one who gives
C'est celui qui donne de l'eau vive.
the life, the word of life.
Écoutez encore la Bible dit,
And here's the Bible saying again, in the verse 14,
au verset 14. Mais celui qui boira de l'eau que je lui donnerai
and the one who will drink the water which I will give him will never get thirst.
n'aura jamais soif. Soif, hein, c'est un besoin.
Thirst, it is a need.
Alléluia.
Amen.
Et la personne qui peut répondre à ses besoins,
And the one who can answer to its need, it is the word.
c'est la parole vive, c'est l'eau vive, qui est rien d'autre que la parole de Dieu.
It is the water, living water. And that is the word of God.
Alléluia.
Amen.
Alléluia.
Amen.
La solution de Jésus, ça va répondre à ton problème, à ce que tu as besoin.
The solution of Jesus, knowing to answer your need for what you need.
Et écoutez ce qu'il dit encore.
Here's what he said.
Et l'eau que je lui donnerai
And I will give you.
deviendra en lui une source d'eau
It will become in him a source of water,
qui jaillira jusque dans la vie éternelle.
which will be there with some for eternal life.
Et ce soir, quel est ton problème?
And today night, what is your problem?
Que ce soir, quel est ton besoin?
What is your problem? Tonight, what are your needs?
Quels sont tes besoins? Il est capable.
He's able.
Il est capable.
He's able.
Si seulement si tu as la connaissance.
If it is only you have the knowledge.
Or, avoir la connaissance des dons et de celui qui te parle, c'est d'avoir une pensée de Dieu.
Having the knowledge of gifts, it is having the thought of God.
Et les dons de Dieu, c'est lorsque Dieu te fait du bien.
And the thought of God, it is when God does wonders to you.
Levez légèrement le main.
Raise your hand.
Levez légèrement le main.
Raise your hand.
Commencez à regarder dans ta vie.
Start seeing your life.
Quel est le besoin que tu as?
What are the needs you have?
Quel est le besoin que tu as?
What are the needs you need?
Tu viens d'écouter la parole de ce soir.
You are from listening the word of today.
Quel est le besoin de ta famille?
What are the needs of your world?
Quel est le besoin de tes enfants?
What are the needs of your children?
Ce soir, il est capable.
Today night,
Reconnaissons seulement.
renew, just acknowledge.
Qu'on puisse connaître seulement.
Just acknowledge that Jesus is able to give you and to answer your need.
Il est capable de te donner et de répondre à ta demande. Recommencez à réaliser ce que tu as besoin.
Start
Commencez à réaliser ce que tu as besoin.
realizing what you need.
Le besoin de ta famille, c'est quoi?
The need of your family.
La soif de ta famille, c'est quoi?
The need, the task of your family.
Ce soir, il est capable.
Today is able.
Et commencez à montrer à Jésus.
Start showing the Lord.
Commencez à montrer à Jésus.
Start showing God.
Commencez à montrer à Jésus.
Start showing God.
Dis, Seigneur Jésus, je reconnais que tu es le don de Dieu.
Tell him the Lord, I know. I acknowledge that you are the gift of God.
Je le reconnais.
que tu es capable de tout.
Acknowledge that you are able of everything.
Je le reconnais. Tu donnes la vie là où il y a la mort.
Acknowledge that you give life where there is death.
Je le reconnais. Tu ressuscites les morts.
Acknowledge that you are.
Je le reconnais.
Acknowledge that you raise the dead.
Les paralytiques ont marché. Je le reconnais.
Acknowledge
Les stériles ont enfanté.
that the barren gave birth.
Je le reconnais. Tout est possible à toi.
Acknowledge everything possible.
Montre à Jésus ton problème.
I show Jesus your problem.
Montre à Jésus ta situation.
Show him your problem.
Montre à Jésus ce que tu as soif.
Show Jesus what is your need.
Quel est ton besoin? Quels sont tes besoins?
What are your needs?
Qui a beaucoup traîné?
You have cried a lot, but today night,
Et ce soir, il est vivant.
he is living.
Il est vivant.
He is living.
Il est là pour te répondre.
He's there to answer you.
Il est là pour te répondre.
He's there to answer you.
Il est là pour te répondre.
He's there to answer you.
Montre à Jésus ton problème.
Show Jesus your needs.
Même ce qui te dépasse.
Lord, the things passing you.
Même ce qui te fait manquer le sommeil.
Don't feel making you to not sleep.
Montre à Jésus.
Show them to Jesus.
Il est capable.
He's able.
Il est capable de donner la solution jusqu'à dans la vie éternelle.
He's able to give the solution till to the time life.
De donner la solution aujourd'hui jusqu'à la fin.
He gives you solution today. Up to the salvation.
Montre à Jésus. Montre à Jésus ton problème.
Show him.
Montre à seul Jésus qui est la solution.
Show Jesus. What is the solution?
Qui est la solution?
He is the solution.
Qui est la solution?
He is the solution.
Commence à montrer à Jésus ton problème.
Start showing him your problem.
Montre à Jésus ton problème.
Show him your problem.
C'est lui qui est le don de Dieu.
The one who is the gift of God.
C'est celui qui a de l'eau vive, qui est sa parole.
The one who have the living water, which is his word.
Montre à Jésus ton problème.
Show Jesus your problem.
Au nom de Jésus.
In Jesus' name.
Au nom de Jésus.
In Jesus' name.
Au nom de Jésus.
In Jesus' name.
Au nom de Jésus.
In Jesus'
Tunakuhitaji Yesu.
Prie mon frère.
name.
Onekana
Pray, my
Prie ma
Yesu Kristo,
brother.
soeur.
Pray, my sister.
onekana.
Montre à Jésus ces problèmes-là.
Show God your problem.
Et il va te répondre.
And he will answer you.
Il va te répondre.
He will answer you.
Il va te répondre.
He will answer you.
Montre à Jésus ses problèmes.
Show him your problems.
Montre à Jésus.
Show him.
Même ce que tu vois impossible.
Even the things that seem impossible.
La Bible dit, déchargez-vous sur lui.
The Bible says,
Déchargez-vous sur lui de tous vos fardeaux, de tous vos soucis, de tout ce que vous avez besoin.
just give them to him. All your languages, all your stress, everything you need.
Déchargez-vous sur Jésus.
Just give it to Jesus.
Mon frère, ma soeur, c'est un montant qui est capable.
My brother, sister, is able.
Ton problème, moi, je ne connais pas.
Your problem, I don't know it.
Ton problème, ta difficulté, je ne connais pas.
Your problem, I don't know it.
C'est Jésus qui est capable.
It is the Jesus.
Montre à Jésus.
It's only Jesus is able.
Montre à Jésus ton problème.
Show him your problem.
Montre à Jésus ton problème.
Show him your problem.
Au nom de Jésus.
In the name of Jesus.
Au nom de Jésus.
In the name of Jesus.
Au nom de Jésus.
In the name of Jesus. Oh, listen, my brother.
Écoute-moi, mon frère. Tu viens de montrer ton problème.
You are from showing your needs.
Et la Bible dit, heureux ceux qui n'ont pas vu et qui ont cru.
And the Bible says, better the one who didn't see, but they believed.
Heureux.
Better
Levez ta main droite.
the one.
Déclare au nom de Jésus.
Declare in the name of Jesus.
Déclare au nom de Jésus.
Say in the name of Jesus.
Je crois à la réponse à ma demande.
I believe in the answer of my need.
Je crois à la solution à mes questions.
I believe in the solution of my answers.
Je crois Je crois à la réponse à ma demande.
I believe. I believe to the answer of my needs.
Je crois, même si mes yeux n'ont pas encore vu, mais je le déclare de ma bouche.
I believe. Though my eyes have not yet seen, but I believe it from my mouth.
J'ai la possession de la réponse.
I believe it.
J'ai la possession de la réponse.
I own the answer because I know that Jesus Christ is the Lord.
Parce que je reconnais que Jésus-Christ est Seigneur. Il est capable de tout.
He is able of everything.
Et je dis à quelqu'un ce soir, tu auras une visitation.
And I'm telling someone, you will get a visitation.
Tu auras une visitation.
You will get a visitation, Rabbas.
Comme Abraham a reçu la visitation divine, et toi aussi tu recevras une visitation.
As Abraham got a visitation, you too, you will get one visitation.
Au nom de Jésus.
In the name of Jesus.
Au nom de Jésus.
In the name of Jesus.
Au nom de Jésus.
In the name of Jesus.
Au nom de Jésus.
In the name of Jesus.
Au nom de Jésus.
In the name of Jesus.
Je prie à Dieu ce soir.
I pray to Jesus Today.
Je prie à Dieu ce soir.
I pray to him today.
Toi qui viens de montrer ton problème à lui, toi qui viens d'exposer ta situation à lui, toi qui viens de lui demander de trancher ta soif, d'enlever ta soif, je le déclare, même si tu n'as pas encore vu cela, crois à Jésus et que tu l'as reçu, que tu viens de recevoir.
Continue showing your problem to him. The one you are from asking him to show, to remove your needs. I declare, though you have not yet seen it, believe in him, and you will receive it.
Je le déclare maintenant, au nom de Jésus, que ce soir, au cours de ce mois de juillet, tu recevras une visitation, tu recevras un coup d'appel qui vient de très loin à la réponse à ton problème.
I declare in the name of Jesus that today night, everything you will receive the visitation. You will receive a call which will come from far, and it will answer your needs.
Je déclare maintenant que les anges du ciel descendent maintenant avec la solution à ton problème.
I answer. I declare, may the eyes of the heavens to come down with the solution to your problem.
Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, tu feras la prière d'autorité.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. You will see then the prayer of authority.
Que tout ce qui s'élèvera pour empêcher ta bénédiction,
Everything which will stand,
que cela soit loin.
let it go far.
Tapez le main, chasser toute opposition, toute opposition de ta réponse au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus.
Clap your hands. Chase all the opposites, all the opposites of your answer. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Commencez à chasser tout esprit, toute autorité, toute personne qui se lèvera sur ton chemin de bénédiction, qu'il soit écarté, qu'il soit écarté, toute opposition à ta bénédiction, que cela tombe, que cela tombe au nom de Jésus, au nom de Jésus.
Start chasing all the spirits, all the authority, all the people who will stand upon your life. Let him be wept. Let him be raped. All opposition to your blessing. Let it fail. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Tape les mains, qu'il écarte sur ton chemin, qu'il écarte sur ta vie, qu'il écarte sur ton chemin, ton chemin de bénédiction.
Clap your hands. You have clap your hands. May God fight them. May God beat them. In the name of Jesus.
Quiconque qui se lèvera, qu'il soit écarté au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus.
No one will stand against you. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Gardez silence. Je vais prier pour toi.
I want to pray for you.
Éternel Dieu Tout-Puissant, le Créateur du ciel et de la terre, le Maître des temps et des circonstances.
Eternal God, the creator of the heaven and the earth, the master of time and circumstances.
Nous connaissons que tu es Dieu capable.
We know that you are the able God.
Nous connaissons que tu es Dieu solution.
We know that you are the solution.
Nous connaissons que tu es Dieu réponse.
We know that you answer.
Manifeste-toi, Éternel.
Manifest yourself.
Manifeste-toi, Seigneur, au cours de ce mois de juillet.
Manifest you in this month of July.
Que ton peuple, que tes enfants, Seigneur, vivent de grandes choses.
May your children get good things, get answers in all of their eyes.
Vive la réponse dans toutes leurs demandes. Sois la solution, Père éternel, dans le nom de Jésus.
Let it be the solution. In the name of Jesus.
Dans le nom de Jésus, je déclare ce qui a été impossible devait devenir possible.
In the name of Jesus. I declare what was impossible to become possible.
Ce qui était difficile devenir facile.
What was
Et cela au nom de Jésus-Christ.
impossible to become possible.
Au nom de Jésus-Christ.
In the name of Jesus, I oppose against all spirits that will look to remove my blessings through me, to come upon me.
Je m'oppose contre tout esprit qui cherchera à empêcher que la bénédiction arrive dans leurs mains, arrive en eux. Je m'oppose contre cet esprit au nom de Jésus.
I oppose them in the name of Jesus.
Et je déclare, Seigneur, que ce mois de juillet soit un mois de visitation, soit un mois de visitation.
I declare this month of July to be a month of visitation, to be a month.
Visite ma soeur, visite ma maman, visite mon frère, visite ses papas, dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus, qu'ils reçoivent des visitations, dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus.
Let you visit my brother, visit my sister, visit my mother, visit this father. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Let them get visitation. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Amen.
Shangilia.